Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa mara nyingine kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga ambaye amekubali kufanya kazi na Rais William Ruto amefunguka na kuweza kuibua madai haya siku ya leo. Raila Amolo Odinga akizungumza kwenye hafla moja ya mazishi ameweka wazi kwamba sasa uchaguzi ambao ulikuwa wa ukweli na wa uwazi kabisa ulikuwa ni uchaguzi wa mwaka 2020 na ama mwaka 2002, ambapo Raila ameweka wazi kwamba yeye amekuwa akiibiwa kura. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye amezungumza siku ya leo, ameweka wazi kwamba uchaguzi ambao ulikuwa wazi kabisa, yani free and fair election, ulikuwa ni uchaguzi wa mwaka 2002 pale ambapo anasema kwamba hapo ndio ukweli ambapo uliweza kubainika, lakini miaka yote ambayo amekuwa akiwania kiti cha urais amekuwa akiibiwa kura. Raila Amolo Odinga hata hivyo amesema kwamba wanasiasa wanafaa kuweza kukomesha siasa na badala yake kuweza kuwasaidia Wakenya kupata maendeleo, wala si kueneza siasa ambazo hazina muhimu wote. Raila Amolo Odinga amezungumza haya ambapo sasa wengi wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Raila Amolo Odinga bado hajafurahia jinsi amekuwa akiibiwa kura hapa nchini Kenya. Hebu tuweze kumsikiza tu Raila Amolo Odinga akiweka wazi mambo haya. Je, unafikiria kwamba anasema ukweli ama labda ni uongo?
Uchaguzi ambaye imekuwa naitwa free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002, hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK amwambie nyinyi, SK amwambie nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Mimi nisashinda mara mingi, sijatangazwa tu. Mimi najua si mwaka juzi tulikuwa nasema funguni saba. Tulisema funguni saba. Maana tulikuwa najua ndani ya saba kuna ukweli. Walifungua. Lakini muhimu ni kwamba Kenya ni mkubwa kushinda sisi zote. What's important is democracy. Democracy is a project. It's not an instant coffee that you brew and drink at the same time.